Hapa tufunge kwa pamoja. Sikiliza. Nyinyi rudini nyuma, sawa? Mfuatilieni yule afisa elimu yule. Najua kabla ya kumfikia afisa elimu mtakutana na Kipombogo, lakini muwe kasi kweli kweli. Simama!
Chazi, toa vijiti. Koba, vijiti nimeviangusha kule njiani. Turudi.
Wewe.
Nyinyi mmekubali kutumwa kama mbwa. Sasa mimi nitawageuzia kibao, nitawageuza kuwa mbwa kichaa ili mwende mkamshambulie huyo aliyewatuma. Bila shaka najua mmetumwa na Sahili. Sasa mashambulizi yatarudi upande wake.
Wewe ndo mwenye Biblia ya Alfonsina. Naitaka hapa sasa hivi.
Hapana. Sakipombogo alisema nisimpe mtu yoyote hiyo Biblia.
Baba yangu ameniagiza, naitaka Biblia hapa.
Lakini
hakuna cha lakini Elia. Fata maagizo. Au niende nikamwambia umekataa?
Sawa, naileta.
Najua lazima ataileta hapa sasa hivi. Kipombogo ana mambo mengi sana. Dili dani.
Kina Chazi wanakuja hapa, lakini hawaji kawaida. Sawa. Kipombogo amewatumia vibaya. Kuna vitu ameviingiza ndani yao, yani kuna nafsi inayowaongoza. Wakifika hapa yoyote asije akajaribu kukimbia hata kidogo. Tumeelewana vizuri nyinyi? Ndio, ndio. Tuwe makini, maana ukikimbia na kukimbiza, na wakijaribu kukugusa tu unaweza ukafariki hapo hapo. Chazi, Koba, hawa sio wenyewe, wamerogwa uchawi wa mbwa kichaa. Sawa, mbwa ana kawaida moja, ukijaribu kumkimbia tu lazima akukimbize. Mbwa yeyote yule, hata abweke mbele yako usithubutu kukimbia. Kati yetu hapa yeyote asithubutu kukimbia hata kidogo. Ukikimbia watakukimbiza, na wakikugusa unaweza ukafariki hapo hapo. Tumeelewana vizuri? Una shida gani? Una shida gani wewe? Usikimbie. Sikilizeni. Sawa. Nyinyi nendeni mkatoe kwa darasani sehemu tulivu. Ikiwezekana mlango fungeni, sawa? Mimi nawafuatia wale waliokimbizwa.
Haya, simama. Simama. Nenda darasani kwa wenzio huko. Kaikaa darasani na usijaribu kutoka huko.
Biblia hii hapa.
Unasemaje?
Unaenda wapi tena? Si usharudi shule? Unaenda wapi tena?
Kuna matatizo huko. Sawa. Na lazima mimi nifike niweze kuwasaidia.
Mbona unapenda kujiingiza kwenye matatizo? Basi tuende wote.
Roshmi, kuna matatizo huko, unawe uende wapi sasa?
Kama mama.
Marahaba mwanangu.
Jambo. Kuna mzigo wako baba amenikabidhi nikupatie.
Mzigo?
Ndio.
Nipatie. We!
Chukua.
Sitaki. Sihitaji hiyo Biblia. Sitaki kabisa.
Glory. Naomba Bible yangu.
Alfonsina, unaongea?
Ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu mama. Kila mabaya yanadhihirika hapa duniani hapa hapa. Nayafahamu mabaya yote ulionifanyia mamangu. Lakini wewe, hii yote ni kwa sababu wewe ni mamangu. Siwezi kukufanya chochote kile. Ninakuheshimu kwa sababu ni mamangu. Nitaendelea kukupenda. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Glory. Asante sana.
Ondoa shaka Alfonsina.
Mishi, nyanyuka, Koba anakuja.
Koba, nakuomba tafadhali. Tafadhali sana. Usimdhuru. Usimdhuru nakuomba. Koba, Koba niache.
Mimi mwenyewe siwezi. Naombeni mnisaidie. Mishi, amka, kimbia.
Mishi, amka.
Nikiwa kama mtendaji wa kata, tafadhali nakuomba usinyanyue mguu wako na kufanya kitu chochote.
Jikaze Mishi. Siwezi, siwezi.
Kimbia. Tuondoke, tutakufa. Mishi, si utanisaidia?
Koba, Koba usinisogelee, Koba.
Mimi mwenyewe najikuta tunatembea. Mishi, kimbia.
Koba sasa. Koba, kama utakini usinisogelee basi.
Mishi, sikushiki Mishi.
Koba, Koba sasa.
Kiukweli shule yetu ina hali mbaya sana. Na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo hali inavyozidi kuwa mbaya mno. Mpaka sasa hivi imefika wakati hatuna hata confidence ya kukaa darasani na kusoma. Tutajifunza nini?
Maira, upo salama? Sawa sawa, pumzika.
Sajida.
Yes.
Sawa Jaidan. Sahili hapa nakuita, tokeni nje. Shule yetu imechafuka sana. Imechafuka kweli kweli shule yetu. Yaani kwa kipindi ambacho tulikuwa hatupo hapa shule, Sakipombogo ametega mitego yote katika maeneo haya ya shule. Kuna maeneo mengi sana yamekuwa hatari. Kuna vitu vingi sana vimeshapandwa hapa shule. Chazi na Koba kwenye maeneo haya ya shule. Kuna huu unga nitawapa. Muyazunguke maeneo yote haya kuwatafuta. Popote utakapowakuta utawamwagia huu unga. Sawa? Haya, tutawanyike kuzunguka maeneo yote ya shule tuwatafute. Sawa? Utakapomkuta tu mwagie huo unga. Ukimwagia tu huo unga huo ni usembe. Sawa? Atarudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa. Kwa sababu ile tatizo lake sio hapa shule tu. Hata wakienda nyumbani kwao, familia zao, yeyote atakayemgusa madhara haya yatampata. Na kama tutachelewa kumfikia, maana yake tunaweza kumpoteza kabisa. Haya, tuenee maeneo yote ya shule kuwatafuta mpaka tuwapate, tuwamwagie. Tusembee, wengine tupite huku, wengine tupite huku, maeneo yote haya. Wewe unaenda wapi mlinzi? Njoo chukue unga hapo ukawamwagie uwatafute. Tulia, tulia hapo wewe Koba. Nyanyue.
Kamanda Chazi. Chazi anakuja kule.
Yupo wapi?
Mimi nilikuwa nimeshika unga umemwagika. Nenda kamfate. Pita huku. Pita huku, kata kona.
Hoi.
Wewe kama una shida gani? Mwagie Chazi. Wewe mwagie, amwagie. Mwagie wewe sasa unasema wewe. Wewe. Mwagie. Mwagie wewe. Ah wewe. Chazi usije. Usije.
Wewe. Mimi kamanda. Mimi serikali. Alafu huyu mwalimu wako.
Chazi
Mimi.
Usije. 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 Chazi. Chazi.
Kama riziki anaigawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui.
Haujambo.
Sijambo. Shikamoo. Samahani, sijui ndo shule anayosoma kaka yangu
Kakako anaitwa nani?
Sahil.
Sahil Kinyogoli. Wewe ni dada yake na Sahil?
Ndiyo.
Mara zote ukitaka kuukata mti mkubwa lazima uanze na matawi madogo madogo. Huu ni udhaifu mwingine wa Sahil. Huyu lazima nimfanye fya. Najua atakuwa bize kumpambania. Wakati huo mimi natimiza malengo yangu. Oh, sawa. Nenda, utamkuta pale. Roshmi.
Kama riziki anaigawa ni Mungu, basi nitapata chako cha